Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya asubuhi. Mumekuwaje? Mumelamkaje? Maisha imeendeka namna gani mahali pote mnapokuwa? Lakini wale ambao wanakuwa usiku, tunasema usiku njema kwenu. Usiku njema kwenu wandugu wapendwa, ambao mmekuwa mbali na karibu, ambao mmekuwa hapa, ambao mmekuwa kule, ambao mmekuwa huko na huko kabisa. Na hapa kabisa leo tumeendelea kushukuru sana kuona Mungu wetu ametulamusha vizuri. Mimi niko mzuri pamoja na jamaa yote. Sijue na wewe kule na jamaa yako muko namna gani? Kwa neema ya Mungu najua muko wazuri. Ehe. Na hapa kabisa punde kidogo tutaendelea kuwapatia habari zetu. Wengi wameniuliza kwa nini nahubiri ndani ya upashaji habari. Hapa ni kweli. Kwa nini unahubiri ndani ya upashaji habari? Na mimi niko msema kweli na nataka kusemea ukweli katika mambo yote. Unajua YouTube inakuwa na jinsia yake ya kutembea na inakuwa na jinsi usivyolijua. Ndani ya maandishi YouTube inafanya control, yani inaangalia vitu unaandika, vitu unasema, Na sasa hivi hasa zaidi sana unaposema vitu vya vita sana viko politize, YouTube ina control, inafanya control ku vitu vyote vyenye unasema. Donc unaposema YouTube yayo inafanya control ya vile vyenye uko unasema. Ikiona unasema vitu vyenye vina intoxicate batu, inaleta woga kwa watu, inafunga ama inakupatia warning, inakupatia pinisho. Alors wakati mwingine unaona watu wanafanya content yenye inaingia kabisa mu gospel ili kwamba YouTube isifunge channel zao. Na kuna wale ambao wao wanaenda tu, lakini baadaye unakutana wanapotea. Hapa hautajua kikweli ni kitu gani kinachokufuata. Kuna wakati unafanya content, wale uliofanyia content nao wanaenda wanakustaki. Wakati wanakustaki YouTube yayo inafunga. Alors ni vizuri wakati wanakustaki na wewe uje upiganishe, uoneshe YouTube ya kwamba vile balisema haiko havyo. Donc unafanya kitu banaita Kiswahili ya kwetu ama yani kusamba. So unaona kama ni ile tu inanifanya nitie content zenye ziko plus grand gospel na nikifanye mixage ya politics. Donc nifanye mixage ya gospel and politics. Donc yote, na zaidi sana Biblia, hii Biblia ambayo tunakuwa nayo yote kuanzia mwanzo inasema juu ya geography. Mwanzo inaanza ni geography, ni uumbaji. Donc ile kitabu ya Mwanzo ile ni geography, inaonesha juu ya geography, lakini katikati inakiaonesha juu ya kugombolewa. Kugombolewa ndio ile kitabu ya Kutoka, ya kitabu ya Moise aliandika juu ya ukombozi wa kimungu. Lakini nyuma ya kitabu cha Moise, kitabu cha Yoshua, nyuma ya kitabu ya Kutoka, ile kitabu cha Yoshua ile inaonesha jinsi gani munaweza muka rekipere udongo ya mababu. Donc jinsi gani Mungu Amewapa udongo wa mababu na gisi gani mnaweza kuulinda na kujipigania. Alafu ukiingia katika kitabu cha Wafalme utaona jinsi gani ufalme ile banaita presidence na renye yake zinaishaka na zinaku. Donc Biblia yote ni politike. Labda Wakristu wanafundishwa vibaya, yani wanafundishwa ya kwamba hawezi ukaseme politike ndani ya kanisa, hawezi ukaihubiri, hawezi uka. Sasa kama hatuyafika mbinguni, wa ndugu yangu, tungali hapa kudunia, hatuyafika mbinguni. Na kama tungali hapa kudunia, haki zote za duniani zitafanyika, ila weye Mungu alikupatia vitu mbili, akili na mafikiri. Donc hii akili inakupatia kuchemua kitu, mafikiri inakupatia kuendea hicho kitu. Donc ni kusema nini? Wakati ambapo Mungu anakupatia akili yako, anakuonyesha kama hii ni nguo, wewe unapita unavaa uchi. Ile iko shida ya Mungu, ni shida yako wewe. Unanisikia? Labda napenda nifasirie ili kwamba mujue hii kitu na tutembee kabisa katika line moja ama njia moja. Tutembee katika line moja. Na hapa itakuwa kitu kizuri sana. Labda ukisikia nasema neno la Mungu, ni mimi niko nachunga hii kitu ambao Mungu alinipatia ili kwamba niwaambilie yako, ili kwamba niseme dunia isikie. Sasa napasha kuichunga na kuikonserve vizuri sana. Alafu haitakuwa nafasi ya vita tu, hapana, sababu hatutabaki muvita tu, tutakuwa na wakati ingine ya raha. Kuna wakati mwingine Mungu atatupatia raha, alafu wakati ile ya raha na mimi nitasema raha kwenu, lakini wakati wa vita nitakwambia vya vita, na wakati wa neno la Mungu nitakwambia neno la Mungu. Yote ni habari. Kuna habari za dunia, kuna habari za mingini na kuna habari za mbingu. Zote ni habari ndugu zangu. Sijui kama tumepatana pale kidogo. Asante, ilikuwa ni kujifasiria tu, na nikikwambia kama utaponda subscribe, ukitaka namba yetu ya WhatsApp ama unataka kutusaidia kutusapoti, andika kwenye WhatsApp yetu. Utaponda pale kwa wanaandika Josie, wanaandika Holly Officiel kwa ile pancarte yetu ambayo inasema Holly Officiel chini pale ya titre. Utaponda pale na utapita unaona namba zetu za WhatsApp, na hapa utatuita ama utatuandikia kwa WhatsApp na tutajua kitu gani tunaweza tukakusaidia yako, na itakuwa vizuri sana. Mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe original, mfalme wa habari, ambao kabisa nimekuja kukupatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyo. Unaona titre yetu pale tunaandika inasema vita inamalizika Mkongo, amani inataka rudi punde. Kwa wakati kidogo, ndio punde punde kidogo. Asante sana. Vita inamalizika Kongo, amani inataka rudi punde. Kwa nini mimi naanza shante kama vita inakuya? Labda utabiona na kwa upesi sana. Hakuna hata miezi ngapi ama mwaka, haitafika mwaka, amani haijarudi Mkongo. Amani inataka rudia Mkongo. Wakongomani, tieni roho yenu fasi moya. Amani inarudia Mkongo a bientôt, pas même une année. Donc ni kusema hatutafika tena mwaka, hapana. Kwa miezi kidogo, kwa sababu ya matayarisho, kwa miezi kidogo amani inarudia Mkongo.
Kitu ya kwanza, hakuna tena avance ya M23 hata santimetre moya mahali ambapo wamesha kufika. Kitu ya pili, wanaanza tafuta effectif militaire juu balibaambia kama il faut banakuwa au moins na 20,000 militaire, abana ta 5000. Hapa njo problème yenye iko ku M23. Juu M23 inalomba kwamba inapasha fanya sécurité ya Sud na Nord Kivu, donc inapasha shimamia sécurité ya Sud na Nord Kivu. Mais gouvernement nabambia pour que ile Sud na Nord Kivu ikuwe tenu compte kunyie, inafaa munakuwa au moins na 20,000 militaires. Aha. Hii tuko niko nakwambia ni habari za ndani. Ndio maana unaona Corneille Nangaa anaanza tia mabanki juu ile banki itabakia, donc banaanza tafuta mabitu yenye batabakia biko banatumikisha juu ya kuingiza franga. Donc ni kusema ile banki itabakia, kila kitu yote itakuwa ni création ya M23. Na unaona banaanza tafuta bacadres, donc batu benye batajiunga pamoja nao juu ya nini? Juu baangalie kama ile maplace batabapatia. Kama ulikuwa maire de la ville, banasema utabakia maire de la ville. Kama ulikuwa chef de quartier, utabakia chef de quartier. Kama ulikuwa gouverneur, utabakia gouverneur. Mais banasema itakuwa kuwa Kongomani wa kweli tu, ndio vile vinasikilikana. Aseme batafute bakongole benye de père de mère benye batatiliwa mwele maplace. Ndio maana unaona batu mingi Bukavu balishaanza ingia ingia ku M23 juu bangaleka batapata maposte, lakini ni bongo, amutapata maposte. Hii mimi nabambia ni réalité. Ndio maana munaona wazalendo kuingia Bukavu balibambia babakilie kwanza pale Nyangezi, baki banafunga Nyangezi, banafunga na Walungu, banafunga na kule ngambo ya Katana. Ile ni sababu gani? Bataingia Bukavu akutalia mabombe, kutalia masasi kidogo kidogo juu ya échange. Donc bale ba M23 batakuwa sabile banapotea, FARDC inakuya kunapiga masasi kabisa ya mingi na inafasa vile inafanya vita tu, na njo vile itakuwa ni échange. Ile ni vita ya échange, na banarudia tena mama vingine yote. Après une semaine utona ba DGM banarudia kwa makazi yabo, banakwambia kama Congo est libéré. Musiku kidogo hapa mutaniambia hivi vitu wa ndugu yangu. Goma tayari bazalendo banakuwa yule ya milima ya Goma, donc ni kusema déjà banakuwa pa Munyiragongo na kabisa mambo inakuwa mzuri kabisa, biko Munyiragongo. Bengine bashakamata Masisi na Walikale déjà isharudia mikono ya FARDC na kazi inaanza mu Walikale. Dès maintenant tuko tunawambia pasai Walikale hakuna fuyo, kuko calme moya ya ajabu. Donc ni kusema amani inarudia mu Walikale, kuna bakia Masisi yote ipate amani, Rutshuru yote ipate amani, Nyiragongo yote ipate amani, Goma nayo itapata amani. Ni kusema nini? Selon convention yenye inaenda kuwa signé kule ngambo ya Qatar, kule Qatar, ni kusema amani totale. Kila mkongomani atatumikia kwabo kwenye alizaliwa, ndio vile vinataka kuwa. Donc ni kusema kila mkongomani atatumikia kwabo kwenye anajulikana na kwenye alizaliwa. Bile vya kusema sema uko mtu wa Lubumbashi ukitumikia Katanga, uko mtu wa Lubumbashi ukitumikia Uvira, hakuna. Donc kuanzia ku military mpaka unaenda ku administration politique gouvernementale, Donc kila mtu batakuwa na mtuma selon kwenye ulizaliwa. Juu ya nini? Juu pale njo banakuyua na pale njo kwenye ulizaliwa. Ukifanya manyanga ni pale pale, lakini kutakuwa kitu banaita kubadilishana. Batakuwa banakubadilisha. Donc unafanya miezi mwaka mmoja banakubadilisha, unafanya miaka 2 banakubadilisha, ili itakuwa donc banaweza kutosha Goma banakubeba Kisangani, puisque Kisangani ingali Est. Donc ni kusema batoto ya Est batakuwa Est na batoto ya Ouest batakuwa Ouest. Donc ni vile njo Kongo inataka tumika, njo ile banakwambia kama Congo nouveau njo ile inataka kuwa bile vya kukata vya balkanisation bilishakuwa démodé puisque bili échoué, binashindwa. Alors bazungu wanasema no, hivi vile vina échoué, basi acha tuangalie gisi gani tutatia aba batu mukisoda na mukazi ya gouvernement juu baache vita, comme ça maendeleo iendelee. Vile ndio vitu vinataka kuwa. Bon, peut-être mutasema mi navitangaza mbele, lakini acha tutangaze juu bikifika mutasema kweli Kolomboka alituambiaka hivi vitu. Yaani mimi naanza kuchanter victoire sababu Mungu ameturévéler ya kwamba vita inaisha Mkongo. Hii mi nakwambia ni kweli. Mwaibu siku mwai wakati mi nalamuka naanzaka kwanza naomba mbele, baada ya kuomba mi nawapatia information. Puisque mi naanza kwanza mi naombea nchi yangu, naombea wazalendo, naombea watu wote. Lakini hapa sasa njo wazalendo wanataka kufanya kitu wanaita mzozo kule ngambo za Uvira. Ile mzozo iko ngambo Uvira, hakuna kitu ingine. Wanaanza tafuta nani mwenye atabashimamia. Donc organisation mu bazalendo inakuwa kidogo, lakini l'État yo peke gouvernement itachagua jinsi gani ya kushimamiwa vizuri kipolitiki ndani ya gouvernement kwa wazalendo, puisque récompense ya wazalendo iko mu gouvernement kwa wakati yenye iko mbele. Kwa ule mzalendo wote ambaye atamaliza vita hivi atakuwa na salaire yake ya mzuri yenye haitaishaka. Donc ni kusema kuko récompense ya wazalendo wale wa vijana ambao waliojitoa, kuko récompense ambao iko réservée kwenu. Ile mnawaambia ni kweli, na yule atakaye kubali kuendelesha jeshi ataiendelesha, ule mwenye hata kubali batampatia montant réservé ya kila mwezi. Ile minawaambia ni kweli, na njo vile mambo iko kama vile révélation ya ajabu sana. Mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenye. Mimi nakupatia bonne nouvelle leo. Msiogope hii mavitu vitu huko munapita, ile yote bitakuya juu na justice itashimama. Musizanase justice itashimama, justice nayo itashimama. Kila mtu mwenye aliua batu ovyo ovyo ajitayarishe kusamba na CPI. Kila mtu mwenye alifanya crime ajitayarishe kusamba ku CPI. Donc ni kusema mujitayarishe kwamba kila journaliste mwenye alisema mabaya atatafutiwa, kila mtu mwenye alishiriki mabaya atatafutiwa, kila mtu mwenye alionekana iko anaua atatafutiwa. Donc kila ndio maana muliona CPI inatoa email yao ambao mtu anaweza kumbatumia kwa mafoto, ma video, manini za macrimes na mavitu vingine. Mufanye angalisho bandugu yangu, musiparticipe muma njia zenye zisizokuwa za mzuri. Juu hapa mbele hapa kutakuwa kilio na kusaga meno. Labda watu wanajiuliza sasa, manake kumipaka kutakuwa eske Rwanda na hakutakuwa problème sana, mais batambia tu aba ba Rwandais benye balikuyaka huku comme des réfugiés barudie kwao, na batarudia kabisa comme il faut. Na hapa ndio mambo itakuwa kule kwao, mambo yao itakuwa kule kwao, hapana huku kwetu tena, maana huku kwetu ceinture itakuwa imefunga vizuri na opinion internationale itakuwa inaangalia kabisa Congo, maana radare zote Na mavitu yote ya kiteknolojia bimeisha kuwa installé muhewa kwa kuangalia Kongo. Donc Kongo inataka kuwa cœur d'Afrique ya mzuri sasa. Donc hapana vile vitu kwa tunasema c'est Congo c'est le cœur d'Afrique. Hivi sasa ndio inataka kuwa cœur d'Afrique. Mungu tusaidie tufikie kwa hivi vitu. Donc Kongo inataka kuwa butamu butamu pale kwenye.